Tunakuja kwenye drip check. Naona umenipigia machenechene hapo, sijui chene, naona mambo yako fresh yani, mabagebage nini masaa.
Yo. So
So tunaanzia hapo kwenye cheni. Hiyo umenunua dala ngapi?
Ya kwanza hizi cheni sio moja, nina cheni nyingi yani. Yani na cheni nyingi. Ya hii moja hapa nilinunua dala 260. Hii saa hii hapa. Dala 260, siwezi kuwa muongo. Nilinunua online, ya niliagiza China.
So umenunua dala 260.
Ya alafu ni zipo mbili hizi. Ya, yani nilichukua double.
Naona kuna ka nani ndo ka nini?
Kacha aka. Hizi kacha hizi.
Yeah, so uto nato umetununua ngapi?
Utu sitawadanganya kabisa, nilichukua dala 70 dala 70 70, kamoja 70, kingine 70.
Okay.
Ila akatu nika kwangu kuna mamangu alinizawadia aka.
So naona kuna mabagebage hapo, sijui umenunua ngapi?
Ya hizi hapa nilichukua tu, so hela nyingi, nilichukuaga tu 120. Ya.
Okay, shingoni naona kuna kitu kikali hapo hivyo shingoni, so
Mimi sipendagi kuficha. Ah, hapa babangu yani hapa yani nikitaja yani watu
naona kuna kitu kikali yani.
Yani hapa hakutaja yani watu watasema labda huyu mtu ana act. Mimi sinaga mambo ya kuact kama watu wengine yani. So nilichukua 300, ni hela ndogo tu sana ya kwa wapambanaji. Hii ni hela ndogo sana, nilichukua tu 300.
So shieo chene imekukosti dola 300.
Yeah, 300.
Okay.
Hii moja hapa, hii moja.
Naona umepiga suti yani.
Ya haka kasuti nika mwangalie ni kawaida tu yani, ya kitu ya kawaida tu. Nilipewa na mchumba wangu alininunulia. Ya, ila sijui bei alinunua shilingi ngapi sielewi.
Naona chini kuna kiato kimoja fulani fulani hivi.
Ya hichi kiatu nilinunuliwa na mchumba wangu. Ya ninunulia hichi. Ya nimekusurprise. Nataka hivi vitu vivae, napenda kuwa navaa hivi. Ya nikasema mamangu ananiletea hizo pigo, mimi kila kitu nitakupendezesha tu mamangu, nitapendeza kwako yani. Ndio akaniletea hivi vitu na ndio niko poa.
Kwa mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
Mtoto mdogo msela safi. Ya yoyote ajitokeze, niko hapa. Ya.
Yote ajitokeze aje na ushasema uko na girlfriend.
Ah, unajua namaanisha kwamba yani yoyote anataka kushindana ajitokeze, yani fresh. Yeah.
Wanataka shindana na wewe.
Ya wale wanataka kushindana ndo ninawaambia mtoto mdogo niko hapa, yoyote ajitokeze, niko hapa. Yeah.
So bila kusahau hii ni Mr. Njwege TV na huu tulikuwa naye hapa anaitwa Bloody K Mkongo Boy, what's up nigga?
Yeah, mtoto msela.
Make sure umesubscribe na kushare na kucomment, utakuwa umetisha sana. See you next time guys. Bye bye.